Elimu ya ujenzi bila malipo. Hapa utaweza kujifunza elimu ya ujenzi bila malipo na ujenzi wa nyumba na majengo ya aina yote, ziwe majengo ya ghorofa au ziwe ni nyumba za kawaida. Mambo yote yanayohusiana na nyumba. Jipatie elimu ya ujenzi bila malipo. Baada ya kusubscribe YouTube ya Mjenzi wa Nyumba utaweza kujua yafuatayo na kuelekeza namna ya kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe au ambaye hujui kusubscribe. Tazama kulia kwako mwa video hii, pana maandishi mekundu hapo chini. Gusa hayo maandishi. Baada ya hapo itatokea alama ya kengele, ibonyeze na yenyewe. Hapo pia, hapo kisha utakuwa umesha subscribe tayari na utaweza kupata elimu zangu zote kila ninapozirusha. Nakwambia hivi, baada ya kusubscribe YouTube ya Mjenzi wa Nyumba utaweza kujua mambo yafuatayo. Haya ni mambo yanayohusiana na nyumba peke yake na sio nje hapo. Utaweza kujenga nyumba bora, imara na ya kudumu. Hutaweza tena kusumbuliwa na tatizo la unyevu unaosababisha ukuta kupukutika chini ya dirisha. Utaweza kujua mtiririko wa hatua za ujenzi wa nyumba. Utakuwa umejua plasta au lipu nzuri ikoje. Utaweza kujua sakafu imara inawekwaje. Utaweza kujua marumaru zinajengwaje. Utaweza kujua msingi imara unajengwaje. Utaweza kujua kimo cha nyumba kinachotakiwa. Utaweza kujua zege baya na zege zuri lipoje. Utaweza kujua jinsi ya kupiga hesabu za vifaa vya ujenzi. Hapa kweli ndio penye tatizo na changamoto. Mabosi wengi hulalamika wameibiwa, kwamba wakati mwingine huwa mahesabu yalikosewa, bidhaa zilizonunuliwa hazikutosha, hazikizi matumizi ya sehemu ni chache. Au wakati mwingine mafundi wenyewe huwa hawana uwezo wa kupiga mahesabu. Kwa ni muhimu sana ulijue hilo. Utaweza kujua saizi za milango, maana sio kila mlango huwa unakaa kila sehemu. Kuna milango kwa ajili ya chumbani, milango kwa ajili ya sebuleni, kuna milango mingine kwa ajili ya chooni, na milango inatofautiana ukubwa na sehemu inapohitaji kutumika. Pia utaweza kujua ukubwa au saizi ya madirisha, na madirisha pia huwa yanatofautiana kwenye nyumba. Yapo madirisha kwenye vyumba vya kawaida vya kulala, yapo madirisha ya kwenye chumba kikuu cha kulala master room, yapo madirisha ya sebuleni, yapo madirisha ya store, pia yapo madirisha ya kwenye vyoo. Hayo pia yanatofautiana. Hapo utajua na mengine mengi ukisha subscribe, ambayo yatakusaidia kujenga nyumba imara. Kwa kifupi, kufuatilia video hizi za mafunzo ya ujenzi wa nyumba kutakuepusha na gharama zisizo za lazima za marekebisho, kwa kuwa hakuna jambo lolote ambalo hutalijua, na mimi nitafundisha kila kitu. Gharama zote za marekebisho utasahau. Ukishajenga umejenga nyumba yako, itaishi miaka isiyopungua 50. Naomba uweze kufuatilia ili uweze kujifunza mambo mengi ambayo kwa hapa niliyoyataja ni machache sana, lakini usisahau kuendelea kuniuliza maswali nami nitaendelea kuwajibu kadri niwezavyo. Ninawakaribisha sana tuweze kushirikiana na kuweze kufanya kazi kwa pamoja. Pia naomba kwa taarifu wale ambao hawajui ni kazi zipi ambazo ninazifanya. Hizi hapa, hizi unazoziona hapa, hizi ndio kazi ambazo tunazifanya. Pia namba zangu za simu au mawasiliano yangu yote kwa ujumla yanayohusiana na mambo ya ujenzi wa nyumba unaweza kuziangalia hizi. Haya ndio mawasiliano yangu, haya unayoyaona hapa yanayopita kwenye juu yako ndio mawasiliano yangu unayoweza kunipata na ukawasiliana na mimi, na kila video niliyoipakia humu mwishoni kuna mawasiliano yangu. Nawakaribisha sana, karibu sana, karibu sana.